Naam, asante mtazamaji wa Taifa News kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa karibu wa chaneli hii ambayo ipo kukuletea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, michezo na siasa kwa maslahi mapana ya kukuweka tayari kufahamu kinachoendelea duniani. Jina langu ni Arnold Kairembo na leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kuzungumza na mmoja wa watu mashuhuri kwa mkoa wa Kagera, lakini pia na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wamefanya makubwa katika tasnia ya ngumi ambapo wameweza kuwakilisha Tanzania kwenye mataifa mbalimbali ulingoni, akipambania taifa na kulipigania taifa. Huyu si mwingine tena ni mzee Maulid Rashid Kambuga ambaye ni mstaafu wa ngumi, lakini ni mwasisi wa ngumi kwa upande wa Tanzania, lakini na Kagera kwa ujumla. Nimekuja kuzungumza naye mengi, tumfahamu ametokea wapi, nini siri yake ya kuingia kwenye masuala ya ngumi, lakini anaendelea na nini sasa kwenye masuala ya ngumi, anaendelea nayo kwa maana ya kushiriki ngumi za kulipwa au pengine anaendelea kufanya yeye katika kuimarisha afya yake. Kama nilivyokufahamisheni, hii ni Taifa News. Kabla sijazungumza naye, nikukumbushe kuwa bonyeza kitufe cha subscribe unachokiona hapo chini na kisha uendelee kupata habari mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea katika TV hii. Mzee Maulid, shikamoo.
Marahaba.
Ndio, tumefika kwako leo hii kutaka pengine kukufahamu mzee. Tumekuwa tukisikia huko nje taarifa zako, historia yako, lakini tunatamani tukufahamu. Ukimzungumzia mzee Maulid Rashid Kambuga, ni mzaliwa wa wapi na ni nani mzee Maulid Kambuga?
Mzee Maulid Rashid Kambuga ni mzaliwa mkoa wa Kagera, Bukoba Manispaa, kata ya Kashai. Kwa wakati huo inaitwa kitongoji Matopeni. Nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, nimesomea Muslim School ya Mabatini pale kwenye msikiti wa Waarabu. Baadaye nikamaliza shule mwaka 57. Baada ya kumaliza shule mwaka 57 nikafanya shughuli mbalimbali, lakini kwa kuwa tangia huku mwanzoni nilikuwa napendelea masuala ya michezo, basi nikajiunga na boxing. Na hizi boxing sikuanzia hapa Bukoba, kwa sababu mwaka 58 nilisafiri kwenda Kenya, nikawa Nairobi, Kariobangi, nikakaa hapo, nikajiunga na boxing, Pumwani Boxing Club, nikawa pale, nikaenda vizuri.
Mwaka gani huo?
Ulikuwa mwaka 1962. Baadaye nikaja mkoa wa Kagera, nikakaa kidogo Bukoba Manispaa, alafu nikarudi tena Nairobi kwa sababu ndiko nilikokuwa nafanyia shughuli zangu. Basi mwaka 74 pakatokea Mjapani mmoja ambaye alikuwa anacheza mchezo wa martial arts. Basi na mimi nikafurahia kwa kuwa nilikuwa ni shabiki sana wa Bruce Lee. Yule bwana akanambia, ili ucheze michezo hii uanzie boxing, judo ambayo ni self defense, uingie kwenye karate, utoke kwenye karate ufanye combination ya michezo iwe ni martial arts. Sasa bahati nzuri boxing ilikuwa tayari ninazipiga pia, nikawa Bukoba ni miongoni mwa mchezaji mzuri, tukiwa chini ya mzee Manuel Rwamgira ambaye ni marehemu. Basi kumi zangu zikenda vizuri, tukashindana, kenda kuwakilisha mkoa Dar es Salaam. Baadaye nikatoka, mwanafunzi wangu Emmanuel Mrundwa akaenda Cuba, akafaulu, akashinda, akaja na medo ya nadhani ilikuwa ni ya shaba, kitu kama hicho. Wakina Kaijanante nimewafundisha, ni wengi tu, wakina wengine wapo, wengine wamefishwa. Kwa hiyo mchezo wa ngumi ilikuwa ni sehemu ya fani. Baada ya kuona sasa niingie kwenye mambo ya karate, ikabidi niingie kwenye mambo ya karate.
Okay, na kabla ya kwenda huko kwenye karate, wakati unaanza ngumi, kwa nini ukuogopa kutokana na ngumi zinavyotafsirika kwamba ngumi ni kupigana, kupigana ni kujeruhiwa labda, ukuogopa? Na utukumbushe ulianza kuingia kwenye ngumi ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nimemaliza shule mwaka 57 mwezi wa 10 darasa la 4. Lakini kwa sababu mimi mchezo huu nilikuwa naupenda tofauti na mpira, basi nikaanza kujifunza. Nikajifunza, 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 nikawa bingwa hasa wa kupiga ngumi. Ndipo mzee Manuel Rwangira alikuwa akifanya kazi benki, tukakaa, akawa ni mwanachama wetu, lakini pia akawa ni mwalimu. Akaja mzee Selemani Futa kutoka Uganda, alikuwa ni boxer mzuri wa ngumi za kulipwa. Basi nikajiunga kwa hilo, nikazifurahia hizo ngumi. Ngumi si mchezo wa kuumizana. Unaumia ndio, lakini ni mchezo mzuri sana, unakutia katika misingi ya kujiami. Alafu inakukeep una afya nzuri tu. Kwa kweli nilizipenda sana ngumi.
Okay, kipindi hicho hali ya ngumi ilikuwaje? Ilikuwa ni biashara kama sasa hivi au kipindi hicho ilikuwa ni kujitolea?
Sisi bwana, kipindi hicho ni kama wacheza mpira wa kipindi kile. Tulikuwa hatulipwi chochote. Tulipokuwa tukisafiri, kwa mfano kuna kipindi tumesafiri na gari moja zile za Dar es Salaam, Tanganyika sijui nini, DMT sijui, tukaenda Dar es Salaam, tukaingia kwenye ukumbi wa Celebration Army, tukacheza ngumi vizuri tu, vizuri tu. Ni katika raundi zote nilizoziwahi kucheza, katika michezo nadhani takriban hata 30 mpaka 50, nilishindwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza nilipigwa KO nikiwa Kenya na Filipo Wairungi. Halafu mchezo wa pili nikapigwa technic knockout na bwana mmoja wa Tanga. Lakini kuanzia hapo niliendelea, niliporudi Kenya huyo Filipo Wairungi tulirudiana, alikuwa yuko right middle. Na mimi nikalipiza kisasi, nikamtengeneza vizuri naye akawa chini. Mimi niliuliza niko wapi, akasema huko hospitalini. Sasa yeye alikaa muda mrefu hata hajacheza ngumi. Kwa hali hiyo nilipenda sana mchezo wa ngumi.
Na natamani kufahamu, tunaona ngumi za sasa zina ushindani, na wewe ulikuwa ni kutokea Kagera. Kwenye mapigano yako uliyofanya, uliwahi kupigana wapi na wapi, ndani na nje? Uliwahi kupata bahati ya kuchezea ndani na nje?
Ni nje nilikochezea ni Kenya. Niliwakilisha klabu ya Pumwani. Tulikuwa watu watatu, mimi, Wairungi na kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua Munyago. Tuliwakilisha hapo Kenya tukashinda. Nimewakilisha nikenda Nakuru nikashinda. Nimekwenda Dar es Salaam nimeshindwa na nimeshinda, kwa sababu tulikuwa tuna michezo ya kurudiana. Kwa hiyo ni mingi tu michezo ni ya ngumi ambavyo nimecheza, nimeshinda mara nyingi, lakini kwa kushindwa kwangu kukubwa ni mara mbili. Lakini huku kote nilikuwa natoka draw, napiga technical knockout, napiga knockout. Basi sasa baada ya hapo nilipoona kwamba boxing hazina malipo na sisi wakati huo hatuna malipo sana, wakikulipa ni maji ya kunywa tu, ndio tukaamua kufanya shughuli nyingine miongoni mwa michezo. Mimi nikajiunga na mambo ya self defense.
Kwenye soka ukikutana na waliocheza zamani wanakuambia mchezo sasa hivi ubunifu na uchezaji umepungua, sio kama zamani vipaji vilikuwepo. Vipi kwenye ngumi? Unaziona ngumi za sasa hivi ni sawa na ngumi za kipindi kile cha kwenu?
Ngumi za sasa hivi hazitofautiani sana na zile tulizokuwa nazo, lakini stamina ya uchezaji inaelekea inapungua. Kwa nini inapungua? Yale mazoezi yanayostahiki upate stamina kubwa hayafanyiki. Nashukuru kwamba mkoa wa Kagera ni juzi juzi tu nimesikia hali halisi ya ngumi na nini, basi nikawa nawaeleza hata jamaa zangu, kwa nini wasiwatafute wale viongozi wa zamani, wachezaji wa ngumi wa zamani, wakashirikiana kwa pamoja, wakajenga mchezo hii kwa mafanikio, kwa sababu sasa hivi ngumi ni sehemu ya kazi kama unavyoona mipira.
Yeah.
Kuna malipo kutokana na mchezo wako utakavyocheza. Kama unavyowasikia hao vijana Yule bwana sijui Mandonga, ya yule wa Tanga nani huyo Mwakinyo.
Mandonga. Mwakinyo.
Ni vijana ambao kwa kweli wamechipukia vizuri.
Mm.
Mimi nimecheza na wakina Titus Simba, lakini yeye alikuwa ni heavyweight, mimi wakati huo nikiwa middleweight, lakini naye hakuweza kulipwa.
Mm.
Lakini kwa sasa ngumi zinalipa, na tukiwapata vijana, nimeshaona vijana wengi wanaopenda michezo ya ngumi, michezo ya ngumi wanaipenda, lakini kwa kuwa mimi sina uongozi katika klabu ya ngumi hii iliyoko hapa, ni mshauri tu. Wengine wanataka niwafundishe karate. Unajua karate ina mwiko yake.
Mm.
Kwa karate ni mchezo ni mzuri, lakini ni mchezo wa kuua na kuvunja.
Okay. Na hiyo karate ni ulijifunza na kufahamu kwa njia ya kufahamu wewe mwenyewe au uliutumia pia kwenye mashindano?
Ehe. Karate ina zile sparring za kawaida, lakini hiyo ni starting yangu ya kujifunza karate ni Kenya, Nairobi, nikiwa pale Pumwani, tukiwa na huyo bwana mmoja wa Kijapani aliyetufundisha karate.
Mm. Mm.
Bahati nzuri tukawa tunakwenda na judo, anakufundisha jinsi ya judo, kufanya mchezo ya judo ambayo ndio self defense. Alafu tukaingia kwenye masuala ya karate, na baadaye kwenye karate hiyo ukisha ufuzu kidogo karate, unaingia katika michezo ya martial arts ambayo ni combination ya michezo yote ile, boxing, judo, self defense, mwisho unachukua combination ya martial arts.
Mm.
Sasa mimi nikaingia huko na nashukuru Mungu nilifanikiwa, sikuweza kupata black belt, lakini nilipata yellow belt.
Kwa hiyo ni maana uliitumia huo mchezo pia kwenye mashindano.
Niliutumia kwenye mashindano ya sparring, lakini pia tukawa tumeshindanishwa watu wa Pumwani na watu wa Kericho, lakini tukenda kule watu wa Pumwani tulipiga vizuri watu wa Kericho.
Mm. Okay. Na huu uliishia tu Kenya na Tanzania au umeenda nje?
Nje sikujaliwa kwenda, sikujaliwa kwenda nje, lakini kwa Tanzania nimezunguka, kwa Kenya nimezunguka.
Mm.
Kwa kweli nimejitahidi sana.
Okay, turejea kwenye mchezo wa ngumi ambao of course ndo tuseme mchezo ukitoa michezo unaotumia mpira wa mguu, naseme ni mchezo ambao pia unafuata kwa hapa nchini kwa kuja kwa nguvu au wenye kasi mikoani.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Hivi nawashukuru jamaa wa Karagwe, nilisikia Karagwe wana club ya boxing.
Yes. Mm.
Ndiyo, hao nimewashukuru sana sana. Mimi kama mwalimu wa boxing na kama sensei wa upande wa karate, nilishukuru sana sana. Ingawa sasa hivi karate za sasa hivi ni tofauti kidogo na zile zetu za zamani, kwa sababu katazi zake zinavyokwenda, ukiangalia na wanaocheza sasa hivi kuna kautofauti, lakini mfumo ni ule ule.
Mm.
Sasa ningeomba tu kama wilaya ya Bukoba mjini hapa manispaa wangejiorganize wakafungua klabu ya boxing. So, okay, mimi sintacheza tena kwa sababu ni umri unakwenda, lakini ninaweza kufundisha na kudirect kwamba hapa iwe hivi, hapa iwe hivi.
Yes, umri umeenda hiyo.
Nimeangalia michezo mingi hata wakina Mwakinyo, nimeangalia cross yake, nimeangalia hook yake, unaona hapa kati yake, nimeona kumbe pazuri. Lakini zamani tulikuwa tuna hapa kati moja, yaani ukibatisha ikapenya ikaingia katika sehemu yake, huyo mtu basi anadondoka chini na si ajabu asiamke tena.
Mm.
Ukimpiga cross, yani unapiga huku, ukipiga huku yenye uzito hasa, huyo bwana itakuwa ni hatari.
Okay. Na natamani kufahamu unazungumziaje maendeleo ya ngumi Tanzania kwa sasa?
Tanzania wanakwenda vizuri, tukiwasikiliza wakina Mwakinyo, wakina Mandonga wapo, na ndio sauti zinazosikika sasa hivi, wengine hawajakaa vizuri kusikika. Ila mimi ningeomba tu nishauri Tanzania tujiwekeze sana katika mchezo wa ngumi. Nimefurahi juzi tu kusikia kwamba na Zanzibar walikuwa wamewazuia masuala ya kupigana na kuvunjana mataya, kukatana cuts kwenye macho na nini, lakini sasa wameruhusu mchezo wa ngumi unashamiri.
Okay.
Vijana ambao tuliwashuhudia hivi karibuni, Zagwa. Zagwa ni mmoja wa wadau wa ngumi ambaye yupo manispaa ya Bukoba na aliweza kufanya bonanza moja hapa la kuibua na kuonesha vipaji vya ngumi. Kuna vijana wanakufuata kutaka kufahamu au wafundishe vijana wanaoshauku, hasa wale ambao tayari wamejiingiza kwenye swala la ngumi.
Angalia kwamba huyu nikimweka katika eneo hili atapiga vizuri, na wengi wanaotumia left side na wao michezo yao ukiiweka katika hali inayostahiki inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wakitaka wao kushirikiana watanitafuta. Wapo vijana wengine tunafahamiana humu mjini walikuwa wanajua, lakini sasa unajua bwana, kama mtu umeshastaafu hawawezi kwa kufahamu. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah, pamoja na kustaafu kwangu siwezi nikalala bila kufanya mazoezi.
Swali langu pengine la mwisho, Mzee Maulid Kambuga, natamani kufahamu ni nini ambacho unajivunia kuwa kwenye ngumi, ambacho nafikiri sasa tofauti na kwamba mlikuwa mlipo, lakini ni manufaa gani uliyapata kupitia kuwa bondia?
Ni kweli mimi niseme manufaa ni mengi sana. Kwanza, faida ya kwanza ni kujiweka sawa katika afya. Hivi leo mimi nilipo nimezaliwa 1942 na miaka 81, lakini vijana wa umri wa saizi ya mwandishi wa habari ukija vibaya unakaa chini
Hapa nilipo hapa naweza Okay.
hapa ulipo. Lakini pia najivunia nimepata rekodi moja nzuri ya Emmanuel Mrundwa ambaye ametokana na zao langu akiwa mwanafunzi wa shule mpaka mwisho amefanikiwa kuwa rais wa ngumi.
Yeah.
Hiyo ni sehemu ya kujivunia.
Okay.
Wapo wakina Kabelinde ambao wako Dar es Salaam wamekwenda vizuri. Bahati mbaya wakina Njunu wameshafariki, lakini amewakilisha Uganda. Kwa kweli nina faida kubwa, pamoja na kwamba sijapata posho ya mshahara kutokana na ngumi, lakini ninajivunia record ipo, na ndiyo maana wewe umenitafuta kunihoji, bila shaka umepata historia ya kwamba huyu mzee ana uwezo fulani wa maneno katika masuala ya ngumi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo masuala ya ngumi, masuala ya martial arts ni sensei. Kwa hiyo nina hakika ninaweza kafanya kwa mafanikio.
Yeah. Wanakutazama hapa watazamaji wa Taifa News, nini ambacho unawaambia au unashauri vyama vya ngumi, wadau wa ngumi katika kuhakikisha kwamba ngumi zinasonga mbele na pengine kufikia mafanikio makubwa kimaslahi kwa maana ya mabondia, lakini pia kingumi kwa maana kuiheshimisha nchi kupitia ngumi?
Hilo linajieleza mwanahabari, ni kwamba kwa sasa ngumi ni kazi. Ni kazi, unatoka amateurs unakwenda professional. Kwa hiyo amateurs nao kwa sasa wanalipwa kiasi cha kawaida, lakini tofauti na professional.
Yes.
Lakini nadhani kwa mkoa wa Kagera wajitahidi sana kufungua clubs za michezo, especially mchezo wa nini, wa ngumi. Na karate zinaweza kuwepo, lakini mimi nisingezipendelea sana kuzifungua kwa sababu vijana wa sasa hivi mawazo yao yanataka atakapojua kitu fulani akitumie aidha kwa kumzuru mtu.
Akitumia.
Na mchezo ya karate ina silaha nyingi. Vidole ni silaha, mkono ni silaha, kiwiko ni silaha, ni sehemu nyingi ambazo zingine siwezi kuzionyesha katika mahojiano yangu mimi na wewe.
Yes. Weko wazi.
Kwa hiyo lakini upande wa boxing mimi ningeshauri wajikite sana kwenye boxing kwa sababu ni mchezo mzuri, ni mchezo unaoelekea kulia, lakini unakupa afya nzuri bila matatizo.
Okay.
Swala la kuumia ni swala la kawaida. Mimi maeneo haya nimepigwa kati nyingi tu, lakini uso umekaa sawa. Taya niliwahi kupigwa cross moja, likakaa pembeni wakalirudisha. Kwa hiyo mimi ninakwenda vizuri tu, sina wasiwasi na michezo ya boxing. Ningeshauri vijana wajitokeze kucheza michezo ya boxing.
Asante sana Mzee Maulid Kambuga, nashukuru sana. Mimi mwenyewe nimemshika mkononi humu na nahisi kama natetemeka, natamani nikimbie. Mtazamaji wa Taifa News, huyu ni Mzee Maulid Kambuga, mmoja wa waasisi wa ngumi, napenda kumuita hivyo, lakini ni mtu ambaye Ukikaa na watu kuzungumzia masuala ya ngumi, sana sana namzungumzia yeye kwa mkoa wa Kagera hapa, lakini ni mtu ambaye amepigana kitaifa, lakini pia na nje amekwambia alivyoenda Kenya na kupambana huko.
Na mimi ndio mwanzilishi wa ngumi hapa na mzee Manuel Mrundo.
Yes. Okay.
Na kijana mmoja Abedi Zaidi alikuwa refarii. Vijana wengi tu walikuwa, kijana mmoja tunamuita Mahamudu Fupi, walikuwa wanafunzi wangu, ikishafariki. Wengi tu Mungu amewachukua, lakini waliobaki ni Abedi Zaidi aliyekuwa refarii, ingawa afya yake si nzuri. Aliyebaki mimi kama nilikuwa msaidizi wa kocha wa mzee Emmanuel Mrundwa na mzee nani yule Mganda, basi mzee Selemani Futa, mimi ndio niliyobaki. Wengine wote wameshafishwa, mzee Manuel kishafishwa, Selemani Futa kishafishwa. Lakini alhamdulillah, nashukuru afya yangu ni nzuri mpaka sasa hivi.
Na naendelea vizuri.
Ukiniambia upige push-ups 10 au 20 mpaka 50, wewe inawezekana ukachoka, lakini bado naendelea.
Yes. Asante sana mtazamaji wa Taifa News, kuendelea kuyapata mengi mazuri kama haya. Subscribe hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze tu uendelee kupata mambo mengi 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 na mazuri, tukikutanisha na watu mbalimbali akiwemo mzee Maulid Kambuga kwenye nyanja ya ngumi. Siku nyingine tutakutana naye kwenye masuala mengine kabisa tofauti na ngumi. Tutakutana na viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali, lakini pia watu mashuhuri tutafahamu. Na hapa tunakuwa na mahojiano, makala maalum pamoja na namna mbalimbali ya kuweza kufikishia habari. Jina langu ni Arnold Kailembo. Tukutane katika mahojiano mengine na watu wengine tofauti kabisa, kufahamishana juu ya masuala mengine mengi ambayo tutaona Taifa News yanakufaa kukufikia. Asante.